Mtu hasidi, na ikiwa tutajipamba kwa sifa za kuwa na uhasidi, wallahi tutaumia, kwa sababu hutaka kumpokonya aliopawa na Mungu, na ALOPEWA kapewa, na ALOPEWA hapokonyeki. Ukisema ya kwamba tutaudhika sisi kwa fulani kwa neema alionayo, ya kwamba tuombe ile neema imuondokee, tutakufa na maradhi ya moyo, tutapandishwa masipitali na magonjwa yasionekane. Ni sisi kama wanadamu tupunguzeni uhasidi kwenye mgongo wa ardhi. Lakini leo uhasidi umekuwa mwingi, watu huomba neema walizonazo wenzao zipate kuwaondokea, ambalo kwamba si jambo la usawa. Kisha isitoshe, kando na yote hayo, huweza mimi ikawa ni hasidi yako, na ni yule hasidi ambaye kwamba sina sababu, na niwe na sababu kwa kuhusudu pia, hilo ni kosa. Lakini tabu iliyoko kwa ulimwengu wa leo, mimi kama ni hasidi yako hutaka kuwaonesha na walimwengu kwamba we muovu, ambapo kwamba ukiambiwa nena uovu wa fulani, huna uovu wa kunenea, lakini ni uhasidi na ubaya na chuki na dhulma iliyokujaa kwenye kifua chako na moyo wako. Sasa sisi kama Waislamu na kama wale tuliopawa sheria na Allah tabarak wa taala, hizi tabia hizi tuziache. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu bora ni yule ambaye kwamba moyo wake ni safi. Tusafishe nyoyo zetu, na nyoyo zikiwa safi, nyoyo zetu zitasalimika. Zikisalimika tutaishi kwa raha. Lakini kuna watu leo kila ukimuona uso wake umekundika, hatia yake asione neema kwa mwenzake.